Ae koko mama.
Awe koko mama.
Ae, ae, ae koko mama.
Koko mama.
Ae koko mama.
Mama koko, koko mama.
Ae, ae, ae koko mama.
Koko mama. Uye mama we. Mama we, koko mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aiye moyo, aiye moyo, nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua.
Kaoge unitolee jasho la huyo mwanalamu wako.
Siendi, niache nipumzike mimi sasa hivi.
Aha. Na kama uendi, Roda ni nani kwako?
Alafu Koko, nishakwambia mimi sitaki kuzungumzia vitu ambavyo sivifahamu. Roda, Roda, mi Roda namjulia wapi?
Mimi rafiki yangu Suzana hawezi kunidanganya hata siku hii moja. Hawezi kunidanganya kabisa.
Yaani mke wangu, wewe kwa akili zako unamsikiliza Suzana? Hivi wewe unaona Suzana ana akili timamu yule? Alafu mke wangu, nilikwambia siku zote uwe unajaribu kuongea na wanawake ambao wameolewa. Kidogo mtashauriana vitu vya maana kuhusu wanaume. Wewe unaongea na Suzana, atakushauri nini yule na hajaolewa? Mwisho wa siku uachike uwe kama yeye. Ana tabia mbaya, ndo maana haolewi. Alafu nikikukuta unaongea na huyo Suzana wako huyo, ole wako. Takuongezea mke wa pili mimi.
What? Tena jichanganye. Eti nitakuongezea mke. Ataishi wapi?
Hapa nitamuweka. Kwani hapa nyumbani kwako hapa? Si umekuja tu hata wewe mwenyewe. Ulivyokuja wewe na huyo mke mwingine ndo atakuja hivyo hivyo. Kione kule.
Sasa jichanganye, mlete hapa. Kama hujamkuta nimemuua afu nikamzika humo ndani. Afu na kingine, wewe huna uwezo wa kuniacha mimi. Labda nitake mwenyewe.
Maneno tu hayo. Maneno ya mkosaji hayo. Alafu siku zote kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Kione kule. Hebu nipe shuka huko. Nipe shuka hiyo. Alafu basi shika shuka lako. Suzana. Ehe. Afadhali nimekuona we mwanamke. Kwanza huko utokako kwema?
Kwema shemeji.
Yaani nauliza mama, baba, wote wazima.
Wanaendelea vizuri tu shemeji yangu.
Hivi we Suzi, unanitaka eh?
Kivipi?
Nakuuliza unanitaka?
Sasa mimi naanzaje kukutaka wewe shemeji yangu jamani?
Maana nakuonaona mwanamke. Na unaona hizo dalili. Kama unanitaka vile, sema mama kama unanitaka.
Mimi sikutaki wala sikuhitaji. Naanzaje?
Sasa kama hunitaki, kilichokutoa wewe hapa fyatu fyatu mpaka kwa mke wangu, eti kumwambia mimi umenikuta vichakani.
Haku. Mimi sijasema hivyo.
Wewe unaona hii sura ya vichakani shemu wangu? Sinakuuliza wewe.
Sikuelewi hata unaongelea nini.
Labda nikwambie kitu usichokijua we mwanamke, sawa? Mimi mke wangu nampenda.
Kwa hiyo
Nampenda mke wangu alafu nimempata kwa shida. Kwa hiyo sitaki wewe upite kama ibilisi ukifikiri mimi nitamkosa mke wangu, hilo sahau. Alafu hicho kimdomo mdomo chako we mwanamke wewe, iko siku nitakuja nikuonyeshe kazi. Kione kule. Usiniangalie hivyo wewe. Unamwangalia angalia nani? Unikome.
Koku. We Koku. Wewe. We Koku. We Koku we. Hebu amka bwana.
Ah, rafiki yangu, karibu.
Oh, rafiki yangu huyo karibu. Hivi we Koku, masuala yangu mimi na wewe kwenda kumwambia mume wako ndo nini?
Rafiki yangu, si nilimuuliza tu kwa uzuri, hata sio kwa ubaya.
Kwa uzuri, kwa ubaya, mimi wewe na mume wako vinahusiana nini? Ndo haya niliyokataa siku zile. Nilisema mimi masuala umbea umbea sitaki. Sasa kuanzia leo urafiki mimi na wewe basi tufute.
Jamani. Sasa kitu kidogo kama hichi si tungeelewana tu, lakini kimezua kitu kingine jamani. Si mimi kosa langu hapo ni?
Kwa hiki ambacho mmekiongea, mimi naona kiko sawa. Ila tu niwaombe kitu kimoja. Tu tunachanga shilingi 2000 tu kila mtu kutokana na hali ya uchumi tulionayo. Au unasemaje memba?
Sawa, sijui wewe kakako hapo unasemaje?
Ah, mimi naona ni sawa. Ila kwenye swala la kutunza hizo pesa naomba niwe na hifadhi mimi, kwa sababu mimi ndo nimeoa kati yenu hapa.
Hilo halina shida. Kikubwa ni uaminifu tu. Lakini kingine nikwambie kitu kimoja kakako. Tunapokaa kuongea mada za wanaume haitakiwi kuingiza mambo ya wanawake. Au unaniambiaje ndugu yangu?
Mimi naona hizo hela ungezitunza wewe Mpizo.
Yaani hizo fedha azitunze Mpizo huyu ni sawa tu na kupoteza hizo pesa. Kama atatunza Mpizo, mimi sichangi.
Hicho ni kiburi kakako. Na kiburi ni ukosefu wa unyenyekevu. Na ikiwa mtazamo wetu na kiburi, tutashindwa kutumikia wengine vizuri. Mbona unajikweza? Ulijifunzia wapi? Na si unasema ni Mkristo safi kabisa wewe? Na hata Mtume Paulo alieleza kwenye barua yake na akasema haya: msitende neno lolote kwa kushindana au kwa majivuno, bali na kwa unyenyekevu. Na kila mmoja kati yetu hapa amwone mwenzie ni bora kuliko nafsi yake.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini Mpizo alivyosema mimi ni hifadhi hizo pesa wewe ukakataa?
Sikumaanisha kwa ubaya, ila ni kutokana tu na mapungufu ya kibinadamu. Ile inatokea kutokuaminiana ni kibinadamu.
Sasa hizi.
Asalama shehe.
Safi, karibu shemeji.
Mume wangu, nakuomba mara moja.
Tayari kimewaka.
Kupika.
Nenda, mke yako ameshakufuata. Ndugu yako halina akili, yeye mwanamke anafuata kama mkia.
Nitakupika.
Hivi wewe umeshindwa kunisubiri nyumbani mpaka unanifuatafuata huko? Nimekwambia sirudi. Au hivi vimiguu vinakuwashawasha hivi?
Lakini muda umeenda sana saa hizi.
Umeenda wapi? Ah, nenda nyumbani. Nenda nyumbani nimekwambia.
We Kakaku, siendi, tunaenda wote.
Wewe, nenda nyumbani.
Kakaku, tunaenda, tuondoke.
Niache nimekwambia. Wewe. Wewe. Ah, nenda nyumbani.
Siendi na tunaondoka wote.
Nenda nyumbani nimekwambia.
Twende.
Nimekwambia niache afu
Kakaku, nini tatizo?
Nini sasa kaka, unagombana na mtoto wa kike saa hizi usiku?
Alafu nyinyi mnamfanya mume wangu anachelewa kurudi nyumbani, si ndio?
Ona sasa unavyotuaibisha.
Shemeji, nendeni nyumbani. Kakaku, mchukue shemeji mwende nyumbani bwana. Shemeji, nendeni nyumbani bwana.
twende nyumbani.
Twende ndio.
Tangulia nenda.
Twende.
Wewe.
Kataka. Ametaka mwanamke anaongea kama cherehani.
Wewe Koku, nifungulie basi mlango. Mbona umenifungia mlango? Wewe Koku. Koku. Nifungulie basi. Ah.
Sikufunguli na kama humo ndani.
Nimekukosea nini mimi sasa?
Yaani wewe jana umenizalilisha mbele ya marafiki zako, alafu ukaona ni sawa tu na msamaha hujaniomba. Sasa sikufunguli na ukae humo ndani. Wewe si jeuri wewe.
Nimekwambia nifungulie mlango Koku. Oya Koku, nifungulie basi mlango. Ah. Koku. Nikitoka huko nje tutakosana ujue. Nifungulie mlango. Nifungulie basi. Nifungulie nimekwambia. Wewe. Fungua basi.
Sasa unapopiga huo mlango umekosea nini? Ukiuvunja je hapo?
Alafu ujue sitaki hizo masiala zako. Ujue moto ukitokea hapa mimi umenihatarisha maisha yangu. Naweza nikafa huko. Nifungulie basi.
Sawa mume wangu, nakufungulia. Ila ngoja kwanza niende kisimani nikachote maji, nimalize kuosha vyombo vyangu, nikupikie mume wangu ule ushibe, ndo nakufungulia, sawa?
Alafu hizo unazoleta ni dharau hizo. Hizo ni dharau kabisa za wazi wazi Koku. Ah, nifungulie.
Haya mume wangu, narudi sasa hivi kufungulia, sawa?
Kwa hiyo umesikia mimi hapa nimekuuliza unarudi saa ngapi? Ah, nifungulie.
Bye mume wangu.
Koku, nifungulie basi. Yaani wanawake wengine sijui. Koku. Koku. Hapo we Koku we Koku.
Koku mama.
Awe Koku mama. Koku mama.
Ae Koku mama.
Mama Koku, Koku mama. Koku mama. Uye mama we. Mama we, Koku mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda.
Afadhali nimekuona peke yako wewe kiroboto.
Wivu ndo mapenzi mwenzenu
Eti umeniita nini wewe? Hebu rudia tena nikuoneshe kazi.
Kiroboto. Alafu mimi huwa sisingiziwi, nikisingiziwa nafanya kweli. Wewe si umeniambia mimi natoka na mume wako. Sasa nitafanya juu chini kumshawishi mume wako ili niwe naye. Alafu nione mapembe yako.
Aha, subiri dakika moja.
Usiote mapembe yafiche, mimi ndo nayajua. Mama, mapenzi hayana siri. Mama, mapenzi yanahitaji ujasiri. Koku mama,
Nye vipi nyinyi? Eh? Nye vipi? Mnagombana nini sasa? Shemeji tatizo nini? Eh?
Na tena nikikukuta na mume wangu, yani usiku leo ni siku ya mimi.
Mnakaa mnagombana na wanaume. Shemeji, hebu nenda nyumbani bwana. Naye vipi tatizo? Tatizo nini? Muangalie kwanza. Mmekosa kazi ya kufanya. Yaani nguvu zenu kwa nini msinge kutumia mashambani?
Nipishe kwa nitoa.
Alafu na wewe siku nyingine ukitukuta wanawake tunagombana, usipende kuingilia.
Hebu toka bwana na hapa. Hebu niache huko na wewe. Kiangalie kwanza.
Muangalie
Kimekonda kikavu.
Koku mama. Tatizo nini koku uishi vituko kugombana, utagombana na kijiji chote, utagombana na marafiki wote.
No. Mume wangu nisharudi tayari. Mume wangu. Mume wangu.
Nikalia kimya, najua sana kama unanisikia. Yaani leo utalala, utaamka, utalala, utaamka. Afu tuone mimi na nani jeuri. Ndio umesusa. Ujanja wote mfukoni mume wangu. Fanya subiri nioshe vyombo, nikupikie mume wangu, ule ushibe, tulale tena. Sawa? Mume wangu. Mume wangu.
Nini sasa unakimbia? Njoo sikupigi wewe.
Natamani nikupige ila mwanamke apigwi. Ndo mila zetu za nchi yetu, mwanamke apigwi. Natamani nikuache ila upendo umezidi. Nakupenda Koku ila mambo yako yamezidi sipidi. Kila siku kesi zako twakimbizana.
Tulia, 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 tulia.
Mzee, acha nimwadhibu huyu mzee.
Nakwambia utulie. Mtoto wa kiume lazima uwe na roho ya kiume, usiwe na roho hiyo.
Mzee, acha nimwadhibu huyu. Wewe umjui huyu mwanamke msumbufu sana huyu mwanamke huyu.
Hata kama msumbufu. Kwanza mtoto wa kiume apigi wanawake. Hebu tupa kwanza fimbo. Tupa fimbo. Ehe, sasa nakwambiaje? Mchezo wa kupiga piga wanawake sio tabia nzuri. Na wewe mtoto wa Nzelie Mbile na kujua pale kwako. Kwa hiyo nachokwambia baadaye jioni uje nyumbani. Sio tabia mzuri. Hii tabia ya kupiga piga wanawake mnatukashifu sisi wanamume, mnatuharibu maji. Nyinyi watoto wa siku hizi mnakuwa wauni sana wa kupiga piga wanawake, mtakuwa mkai na wanawake. Kwa hiyo nakwambia ukitokea hapa msifanye tena hii tabia ya kupigana pigana. Siipendi. Mtoto wa mtu apigi wanawake. Mtoto wa mtu ni sifa, sio sifa ya kujisifu mimi fulani najua kupiga, sio wanamume. Njoo jioni nyumbani.
Kwa ndugu yangu Memba, hiko ndio kilichotokea kule kisimani.
Unajua nini mwanangu? Kuna wakati kwenye dunia unaweza kumwona mwanamke ni mpumbavu sana, mkorofi mno yani. Kumbe ni ile hali tu jamaa kumsikiliza. Na siku zote mwanamke anapenda umsikilize na kumjali. Ukimtimizia yote hayo, atakupa yote aliyobeba moyoni.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Koku anafaidi sana kwa kakako, inafikia hatua mpaka anagombana mabarabarani.
Kugombana kisa mapenzi huletwa na hisia za wivu na matendo, na hivyo mara nyingi huleta sintofahamu kwa baina ya watu. Na kuhusu swala la Koku, mimi nadhani utoto bado unamsumbua, na kakako mwenyewe kashinda kuwa mwalimu mzuri kwake.
Basi ana mtihani. Ila nikwambie kitu. Muda huu tufanye mambo yetu. Unajua jamaa linakuja kama linanyata-nyata kwa sababu tunajua anajua muda wote tunamuongelea. Unaweza kukuta tu amefika tu ghafla kama chafi hapo.
Sema ndo hivyo, we unaonekana mwoga, yaani unapenda ubondia lakini unaogopa kupigwa za uso zile. Ambakati nini eh?
Acha maneno yako bwana. Sasa neno lako lina maana gani? Hebu acha habari zako bwana.
Twende nyumbani kaulize.
Sasa sikia, kuwa makini sana hapo.
Fresh.
Usije watoto wazuri wanakuja wanaanza kutoa vitu bure.
Ah, mimi siwezi kutoa bwana. Tumepambana wote hapa.
Nashukuru sana kwa ujio wako wa kufika hapa, kwa kuwa nilikuita uje nyumbani, kwa kuwa nilikuwa naona ajabu sana nyinyi barabarani mnakimbizana na yule mwanamke. Tatizo lako hasa ni nini na yule mke?
Sisi hatuna tatizo, ila tu kinachonichosha kwa mke wangu mpaka tunafikia hali ya kufukuzana, yani anakuwa ni mkorofi. Yani yule mke wangu ni mkorofi sana, jeuri, asikii. Yani yeye kila ninapoenda anataka anifuate fuate. Kwa hiyo mimi naona tu afadhali nimkimbize, nimcharaze hata viboko viwili vitatu, ili tu aweze kunielewa.
Sasa Wewe hata kama utafikia kumchapa, uone kama unatia aibu kama mtoto wa kiume unapokaa barabarani kukimbizana kimbizana, alafu unatia aibu watu wanakuona, uone kama sio kitendo kizuri sana kwa wewe mtoto wa kiume?
Ni kweli, lakini yule mwanamke anakera. Mimi najaribu sana kumfundisha vitu vingi ili awe kwenye mstari, lakini hasikii. Inafika wakati mimi hadi najuta kwa nini niliamua kumuoa na kuishi naye yule mwanamke.
Unajuta kwani ulilazimishwa kuoa yule mke?
Mimi nakumbuka.
Kakaku. Kakaku. Kakaku.
We Koku, we. Usiku wote huu? We Koku, unachotaka kunitafutia mimi ni matatizo ujue. Mimi nilishakwambia muda wa kukuoa ukifika, mimi mwenyewe nitakufuata kwenu, nifuate utaratibu wa kukuoa. Sio kama hivi unavyotaka wewe. Nini sasa usiku wote huu?
Sio hivyo kakaku. Mimi mama mdogo amenifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
Hata kama Koku, kwani wewe huna ndugu zako wengine huko kina shangazi, wajomba, mpaka uje huku? Wewe unafikiri mama mdogo wako akijua kwamba umelala hapa unafikiri atanifikiriaje? Eh? Hasa sikia nikwambie. Mimi niko lazi nikupeleke kwa mama mdogo wako nikakuombee msamaha usiku huu huu. Sitaki matatizo mimi. Ngoja niweke koroboi bwana.
Kakaku.
Nini?
Mimi kwa mama mdogo siendi sasa hivi.
Wewe una wazimu wewe. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuja kulala huku. Sasa sikia. Humu ndani unalala leo tu. Kesho mguu wangu wako mpaka kwa mama mdogo wako. Wewe una wazimu wewe mwanamke. Yaani wewe moja kwa moja tu unanyosha huku ndani.
Sasa sina nimefika.
Unaingia ingia kama kwako. Yaani wewe mwanamke, subiri kwanza nianze kuingia mimi.
Ahe koko mama.
Awe kaku mama, kaku mama,
Ahe, ahe, ahe koko mama. Ahe koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koku mama.
Ahe, ahe, ahe koko mama.
Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda.